Tunasema Bwana Yesu asifiwe popote mulipo wasikilizaji wetu. Watumishi ya Mungu pamoja nasi tunasema habari ya kushinda tukisema Bwana Yesu asifiwe. Ni salama huko? Basi nasi huko ni salama, sababu tupo wazima kwa neema ya Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tangia asubuhi na kufika tena magharibi ya leo tukiwa wazima. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetulinda na kutukinga. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetushindania vita zote zenye kuonekana zenye kuonekana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona tufikisha tena hapa ndani ya studio tukiwa hai. Hata kuna wengi ambayo wenye waliweza kupata matatizo fulani tangia asubuhi kufika tena magharibi ya leo. Kuna wengine wamepata furaha. Nyinyi wote tunajiunga pamoja tukisema Bwana Yesu asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi. Basi wandugu wasikilizaji, muda hii tunafikia tena ni muda mzuri ambao Mungu aliweza kutayarisha siku kama leo na nyakati kama hii ambayo Mungu aliweza kutayarisha kabla hatujazaliwa katika dunia, kuingia ndani ya dunia hii. Mungu aliweza kutayarisha, alijua kama siku kama leo na wakati kama hii tutaweza kutanika tena ndani ya studio hii pamoja nanyi popote mlipo, tukizungumza kwa ajili ya neno ya Mwenyezi Mungu. Tunasema asante sababu wema wa Mungu ni kubwa sana. Si kwa nguvu zetu wala kujua kwetu wala kuelewa kwetu, wala ni neema ya Bwana inayotuwezesha. Basi popote ndugu msikilizaji ulipo, tega masikio yako, fungua masikio yako, tuanze tena kipindi chetu, tusikie Mungu anataka kusema nini juu yetu ya maisha yetu sisi ambao aliweza kulinda na tuko hai kufika kwa wakati huu, sababu kuna wengi wameondoka. Nilikuwa katika hospitalini, lakini nilipokuwa katika hospitalini nimeona aibu sana tena, nikaona watu wanaenda. Ndugu msikilizaji, mwanaume alikuwa analala juu ya kitanda, wanamlalisha kitandani, lakini muda nafika dakika kidogo tu mwanaume anakatika, hajui tena ufahamu. Nenda kuona waganga wanakimbia huku na huku, basi wanafanya chochote chenye wanaweza, wanafika kwa wakati wanashindwa, sababu na wao ni wanadamu. Lakini Mungu mwenye uwezo na mwenye uzima wetu, mwenye kujua mwanzo wetu na kujua mwisho wetu, ndiye anajua maisha yetu. Ndio kwa maana wakati wewe uchingali hai, amekuachia muda huu we mwenyewe uchague upendayo. Mwanaume kama amekufa hajaamini Yesu Kristo, hakuna tena kitu kingine ambayo unaweza msaidia kuweza kurudisha uzima wake. Imekwisha, imekwisha. Na ndio Biblia inasema heri kwa wafu wanaofia katika Kristo, sababu hawafi bali wanapumzika magumu ya dunia hii. Kama unakufa na umekuwa katika Kristo, ni furaha na shangwe, sababu haukufe bali unapumzika mateso ya dunia hii, na roho yake inapata pumziko la amani na ingia katika ile uzima ambayo yenye Kristo aliweza kutuahidia wakati ukimwamini. Basi kwa majina ninaitwa Sibomana Vincent kama kawaida, na ndani ya studio hii niko pamoja na dada naye aliyesema ya kwamba aliweza kutoa mwili yake kama sadaka. Basi naye anasema tuje tufanye kazi ya Bwana pamoja nanyi wasikilizaji. Ndio ninamkaribisha dada, karibuni ndani ya studio. Mungu akubariki, asante kuja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Kwa majina naitwa Masi Namara.
Ndio.
Nawatolea salamu nyinyi wote wenye wanatusikiza kila siku.
Ndio.
Asante. Nashukuru Mungu ya kutulinda na kutupatia uzima. Nashukuru Mungu kwa hizi masiku. Nchi zingine zinapigana, wengine wamefariki bila tatizo. Lakini mimi na wewe kama tungali tuko hai, lazima Mungu tuseme asante kwake, tumrudishie shukurani na utukufu. Wengine kama vile ndugu anasema wamepotea, wajaamini Yesu Kristo, Amekuwa duniani ukiwa gerezani yengine, kwa gerezani, ukiwa jehanamu ya dunia, na wakati unaondoka ya dunia na unaenda jehanamu ya wafu. Sasa hapo kuna kuanga hakuna tofauti ya ule mwenye amekufa ukiwa mzima, ukakuwa gerezani, ukakuwa jehanamu ukiwa mzima. Wakati na wewe utakufa, roho yake pumzike tena, inarudi kwa mateso kwa mwenye shaitani, naye amekugojea pale, anasema tafika lini? Ndio na mimi sasa ndio nimtumikie vile nataka. Sasa ndugu mpendwa, makumbusho ya kila siku, kama hujaamini Yesu Kristo, na kukaribisha karibu kwa kipindi yetu kwa msanyiko saa hii, wakati tunaita wale wenye wanataka kuokoka au kwa umeshajitayarisha, uchukue tiketi mapema. Umesikia ndugu vile amesema hospitali, naona wakipotea. Amekuwa siku masaa kichache tu ameona na temu macho inaangalia, lakini bado kidogo tu anaondokea dunia. Sasa ndugu mpendwa, wewe bado ng'aro, uko hai, uko mzima, usigojee tena upotee kwa kupotea kama hujaamini Yesu Kristo. Juu yeye ndiyo njia na uzima na ukweli. Kwa Yohane 14 vile ndiyo inatuelezea. Na wengine huku kwa madini tofauti tofauti, na vyenye naomba hujavielewa, kaa chini uulize Mungu tiyenyewe nilikuamini ya ukweli ama niliangukia njia nyingine yenye yuko wewe yuko. Atakujulisha kwambia hapa mimi siko, lakini tembea hivi tembea hivi, ama enda fulani utanikuta huko. Hivyo hivyo tuchangiane. Tukumbushane. Wewe mwenye umeamini Yesu Kristo, usikae ukinyamaza. Tembea na wewe ukihubiri, ukiambia wale wenye wajaamini. Hii ni kupiga kelele kila siku. Hii ni kusema wakati wote. Usimuogope kumsema, usione aibu mbele ya watu kama unaongea kwa Yesu Kristo, juu yeye ndiyo njia na uzima na ukweli. Mungu awabariki wenye wako kwa furaha, wenye wako kwa furaha, nyinyi wote pamoja bado tuko hai. Mungu awabariki.
Asante sana dada. Tunashukuru Mungu kwa salamu hiyo dada. Mungu akubariki tena. Wandugu wasikilizaji, tutaanza kipindi chetu kwa muda hii ya lugha ya Kiswahili inayotoka hapa kwenye Radio TCC Rubaga, inayopatikana hapa Rubaga Road kwenye kijiji cha Yohana Maria Mzee. Ndiyo tutaanza na maombi tukisema tuombe. Baba wetu Mungu uliye juu mbinguni, E Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Baba wetu, Baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa mitume, Mungu wa manabii, Mungu wa manabii, E Mungu wa nabii Israeli, Baba, tunarudi mbele zako kwa wakati ya magharibi ya leo, tukishukuru wema wako, rehema zako kubwa uliotujalia tangia asubuhi na kufikisha kwa wakati tuko wazima. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza na kufikisha tena ndani ya studio hii tukiwa wazima. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakaka na wadada wote popote duniani walipo Baba. Tunakushukuru Mungu kwa kulinda wasikilizaji wanaosikia, wanaotayarisha kwa wakati hii ya magharibi ya leo, wanasema muda imetimilika. Tunataka sikia tena neno lako kutoka katika lugha ya Kiswahili. Baba, tunakushukuru sana kwa wema wako na upendo wako Baba, kwa kutulinda na kutukinga. Baba, nakushukuru kwa kutupigania vita zote zenye kuonekana zenye zionekana. Baba, tunakushukuru sana kwa kutufanya vile tulivyo, e Jehova. Tunasema jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Mfalme wa wafalme, ndio kwa maana tunarudi kunyenyekea chini ya miguu yako tukisema Baba, utuhurumie na utusamehe kabisa kwa makosa yote tuliyofanya, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Utusamehe kwa tamaa, kiburi, hasira, manunguniko. Tusirehemu Baba kwa yote tuliyopitia, sababu Baba sisi ni wadhaifu mbele zako, tunafanya makosa kwa kila dakika. Ndio maana tunashuka tena chini ya miguu yako tukijiweka mikononi mwako Baba. Baba, uturumie na utakase na damu yako takatifu. Ndio maana tuweka mkutano wetu huu mbele zako tukiomba Mungu, acha sisi tutoke, wewe ukae ndani mwetu, tufundishe na utuongoze na utulinde na utukinge Baba, sababu bila wewe hatuwezi jiwezea. Ndio tunaalika Roho Mtakatifu Baba, fungua roho zetu na ufungue roho za wandugu wote wanaosikiliza na wenye watasikiliza neno hili kutoka kwako Mungu.
Tuongozwe na sisi Baba, tuongozwe nawe. Acha sisi tutoke ukae ndani mwetu Baba, sababu sisi hatuna maneno mazuri ambayo tunaweza sema mbele zako. Ndio tunaalika Roho Mtakatifu mwalimu wetu aje afundishe na kuongoza na kufungua na kuokoa. Baba, hayo tunaomba tukishukuru kupitia jina safi la utukufu la Bwana Yesu Kristo Mnazareti. Amen.
Amina.
Asante wa ndugu wasikilizaji. Ndio wakati hii tunaanza tena kipindi chetu, sababu Mungu anasema tutangaze injili pahali popote. Alivyowatuma mitume wake, aliambia mitume akiwaambia, nendeni popote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, sababu haamini jina la mwana wa pekee wa Mungu aliyekuja duniani. Basi ndugu msikilizaji, na ndiyo inatupasha sisi wote popote tulipo tulihubiri habari njema la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuhubiri habari njema ya Yesu Kristo, sababu bila kuhubiri, usipotangaza neno la Bwana itakuwa ulizo kwako, kwangu na wewe. Na ndio kwa maana tunajitoa miili yetu kama vile sadaka inayopendeza Mungu, tukitangaza neno la Bwana. Na ndio kwa maana tutaweza kusoma Waroma sura 12. Tuanze kwa mstari wa kwanza. Ndio, tuanze kwa mstari wa kwanza tuendelee. Waroma sura 10, sura 12 mstari wa kwanza tu.
Sura ya 10. Kwa sababu hii ndugu, ninawasihi nyinyi kwa rehema za Mungu, mtoe miili yenyu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo utumishi wenu ulio na maana.
Shalom wa ndugu wasikilizaji, nadhani mnasikia anasema, ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, toeni mili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye ya maana. Anasema tutoe mili yetu kama vile sadaka, kama vile zabihu ni sadaka. Tutoe mili yetu kama vile sadaka nzima inayopendeza Mungu. Mungu anakuwekea ile mwili yako, ndugu msikilizaji, mwili ile Mungu anakupatia, hakupatia mwili ya bure, amekupatia mwili ili Mungu akae ndani mwake. Anapokaa ndani mwake afanye kazi ile akitumikisha mwili yako. Hasa mwili yako hii ndio anasema tuitoe kama vile zabihu, kama zabihu, kama sadaka nzima inayopendeza Mwenyezi Mungu. Haiko ya kurumia mwili yangu, nasema mwili yangu hapana, mimi hii mwili yangu ni ya kunywa pombe, mwili wangu ni ya kufanyisha kwenda kuua, mwili yangu Mungu anipatia niende kufanya uzinifu. Hapana, alitupatia tuutoe mili yetu kama vile sadaka nzima inayopendeza Mungu, sadaka inayopendeza Mungu, sababu mili yetu haiko ya kuchezea. Na ndio kwa maana Biblia inasema haujui kama mwili yako ni hekalu ya Bwana.
Ile mwili unaochezesha, ndugu mpendwa, utaulizwa kwa ajili ya ile mwili ambayo yenyewe Mungu alikupatia, ambayo unachezesha, unaifanyia matendo mabaya, unachukia, unaua, unafanya maajabu kwa ajili ya ile mwili, unatumikisha mwili. Na ndio kwa maana nasema tusipende mwili yetu, tusipende hii mili yetu, mbali tuitoe mili yetu ikue sadaka, tujitoe kama hii mwili ni sadaka. Na uchingali wewe uchingali hai ndio wa kumtumikia Mungu na hii mwili. Ukishatoka katika mwili hii hauna tena kazi ya kufanya, unakuwa imekwisha, unakuwa umefika kumwisho. Ndio kwa maana usione hii mwili, sababu hii mwili uipende usipopende itakuacha. Na ndio kwa maana nasema tuitumikishe tukifurahisha Mungu, tuitumikishe tukitangaza habari njema, tuitumikishe tukitenda matendo mazuri, tuitumikishe mwili. Usikubali mwili kutumikishe, mbali wewe tumikisha mwili yako kama vile sadaka nzuri inayopendeza nani? Inayopendeza Mungu. Ukileta habari njema, ukitangaza habari njema kwa kila binadamu, sababu anasema na watuma popote, nendeni popote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Anasema tuwafundishe haya yaliyotufundisha, atakayeamini atabatizwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema na hii ndiyo maneno mazuri ambayo ya kushika. Hii ndiyo maagizo mazuri ya kushika, kufundisha watu ili waweze kushika. Sasa ndio kwa maana nasema mwili yako itumikishe kama sadaka mzima inayopendeza Mungu. Usiangalie hii mwili yako kuipenda, sema mimi ndaache, ndatoka hapa aje, nikienda safari hii nyumba yangu ndaiachia nani, watoto wangu ndawaachia nani, mke wangu ndamwachia nani, kazi yangu ndaiachia nani? Ndugu mpendwa, Mungu anakwambia tumikishe mwili yako hii kabla uchingali hai, tumikishe mwili hii ifanye kazi ya Mungu, watu waokoke. Sababu wengi watu wanaangamia kule, lakini sababu ya kusema mimi siwezi toka, mimi niko mchungaji ndani ya kanisa huu, mimi siwezi toka nje, mimi niko mwalimu ndani ya kanisa hii, siwezi toka nje, mimi niko nabii, mimi siwezi toka nje. Ndugu msikilizaji, anakwambia ile mwili yenyewe unafurahisha, unaikalisha fasi moja, wanakwambia itoe kama sadaka nzima inayopendeza nani? Inayopendeza Mungu. Usiangalie ile mwili ile yenyewe unapendeza, yenyewe unaona unaigangia, itakuacha, na baadaye Mungu atakuuliza kazi gani ambayo alikutuma hapa, atakuuliza matendo gani yenyewe umemfanyia hapa duniani. Na ndio kwa maana nakwambia tutumikishe mili yetu kama sadaka nzima zinazopendeza nani? Inayopendeza Mungu. Tutasoma tena tukiendelea kwa ajili, tukifuatana kwa ajili ya ile neno ambayo tumesoma. Tutasoma Marko mstari wa 8, Marko sura 8 mstari wa 34 mpaka 38. Tusikie wandugu wapendwa, na ndio kwa maana tumejua pale amesema tutumikishe mili yetu kama sadaka nzima inayopendeza Mungu. Usione mwili yako, usifurahishe mwili yako. Mwili yako isije kuwa ikatenda matendo inaitembeza katika njia mbaya. Ile mwili itaulizwa, mwili yake itauliziwa, ndugu mpendwa. Ndio kwa maana Mungu anakulazima mwili hii usijione uzuri, unasema mimi ni mzuri, mimi ni mrembo, acha nitumikishe mwili yangu. Mwili yako ndio inakuwa sasa biashara. Unafanyisha mwili yako kuwa biashara ya kutafutiamo fedha, unatafutiamo chakula ndani ya mwili yako. Ndio unaenda kutumikisha mwili yako wewe dada, unaenda kutumikisha mwili yako wewe ndugu, unaenda kutumikisha mwili yako kwa ajili ya kutenda maovu, sababu nataka upate faida ndani ya mwili yako.
Tusome gani?
Ninakwambia tutoshe mwili yetu kama vile sadaka nzuri inayopendeza nani? Inayopendeza Mungu. Marko 16, Marko sura 8 mstari wa 34 mpaka 38. Tusikie. Soma dada.
34 mstari wa mpaka mstari wa 38.
Akatazama juu akasema, ninaona watu kama miti wakitembea. 35. Basi akatia mkono tena juu ya macho yake, naye akatazama tena akapata
Hapana.
kuwazima.
Hapana. 34. 30 sura 8 34 mpaka 38.
Nimeshafika. Poleni wasikizaji. Akaita makutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtanayetaka kunifuata ajikatilie yeye mwenyewe, achukue msalaba wake anifuate. 33. Kwa sababu mtu anayetaka kuokoka uzima wake utapoteza, na mtu anayetaka kupoteza uzima wake kwa ajili yangu na kwa ajili ya habari njema ataokoka.
Ndio.
Na 36. Kwani mtu atapata faida gani kama akipita ulimwengu wote na kupata hasara ya uzima wake? 37. Au mtu atabadilisha uzima wake na nani? 8. Maana kila mtu anayesikia haya juu yangu na juu ya maneno yangu katika kizazi hiki cha uzini na zambi, mwana wa watu atasikia haya juu yake wakati atapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika
Tifu.
watakatifu.
Watakatifu. Unasikia wandugu wasikilizaji, Yesu alipoangalia wanadamu vile tulikuwa tunatembea, akaangalia kama alishasema kama tufanyishe mili yetu kama sadaka nzima inayopendeza Mungu. Alienda kuangalia watu wanaanza kuwa na oga, sababu wakati uko katika matendo mabaya we mwenyewe unajisikia oga ya kuzungumza kuneno la nani? Neno la Mungu. Ndio kwa maana hapa nakwambia, akisema, akizungumza, akisema, tazama, tazama juu, akasema, akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake. Yesu aliwaita mikutano mikuu pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Yesu akaita wanafunzi wake. Alipoita mikutano mkuu pamoja na wanafunzi wake, sababu watu walikuwa wanajipendeza mili yao, wakipendeza mili yao, ndio akasema yoyote anayetaka kumfuata Kristo, jikatae mwenyewe na maisha yako. Kataa ile mwili yako. Ndio kwa maana nakwambia tutoe mili yetu kama sadaka nzima zinayopendeza nani? Inayopendeza Mungu. Tukifanya kazi ya Bwana, mwili yako itumikishe kama vile chombo Chombo cha kufanya cha kuletea watu wapate kuokoka watoke katika dhambi, ya kubeba habari njema. Ndio kwa maana alipowaambia mtu akitaka kumfuata ajikatae mwenyewe, ajikatae mwenyewe, ajitwike na msalaba wake amfuate. Ukipenda mwili yako hauwezi mtumikia nani? Mungu. Sababu hii mwili inajipendeza. Mwili hii inapenda, mwili hii inapenda ikue, mwili inapenda vizuri. Mwili haiyapendaka vibaya.
Vya maringoringo.
Mwili inapenda mafuraha. Mwili inapenda music. Mwili inapenda wanawake. Mwili inapenda chakula kizuri. Mwili haipendi kulala vibaya. Mwili inataka ivae vizuri. Mwili hii ukifatana na mwili, ndugu msikilizaji,
Hata tumbo yetaki kukaa bila chakula ndani.
utaweza kupoteza maisha yako. Na ndio kwa maana Yesu alipoangalia vile, aliwaita mikutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikatae mwenyewe. Jikatae mwenyewe, hii mwili jikatae. Useme mwili hii, we mwili nilikupokea kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Nilikupokea kwa ajili ya kumfurahisha Mungu. Nilikupokea wewe uwe kazi ya Bwana, ili nifanye kazi ya Bwana nikikaa ndani yako wewe mwili. Sababu hii mwili ndio mahali kwenye Bwana nakaa. Mwili hii wewe mtu unakaa ndani ya mwili hii. Umesikia? Sisi watu tunakaa ndani ya mwili hii.
Ndiyo.
Na ndio kwa maana wakati inafika ukiwa katika kitanda unalala, mtu anatoka.
Ndiyo.
Wakati unatoka unaanza tembea huko kwa ndoto, unaanza tembea huko na huko, ukitembea, ukiona, ukifanya kama ni vitu gani unafanya, utakuwa umetoka katika mwili.
Ndiyo.
Na ndio kwa maana wakati unaporudia katika ndoto, unarudia ndani ya mwili.
Ndiyo.
Wakati unarudia ndani ya kile kimwili, ndio kinaamka asubuhi, kinatembea. Na mtu akikaa ndani mwake, nafsi iko ndani yako we, iko ndani ya mtu, iko kama vile hii ni housing, lakini mtu iko ndani, mtu iko ndani.
Ndiyo.
Kama vile ukiangalia ikisema simu hii simu hiki cha juu haiko njoo simu.
Ndiyo.
Simu ni kunasikia serial number, serial number.
Ndiyo. Ndiyo.
Na we ule mtu iko kama serial number. Serial number ndio maana ndio simu ile.
Ndiyo.
Ukiona katu kenye wanatia ndani ya simu kenye ase ndio kenye kana kamata internet.
Ndiyo.
Kanaacha wewe unaita ni ile simu card.
Kanakuza. Ndiyo.
Simu card. Na wewe uko kama vile simu card. Kama simu kama haina simu card haina faida.
Ndiyo.
Na wewe sasa ile nafsi kama hauna nafsi, kama hauna nafsi, mwili hii haina faida. Hii mwili ni housing ambayo yenye Mungu alikuwekesha wewe ndugu mpendwa. Na ndio kwa maana amekuongoza katika njia vile unaweza kutawala mwili hii. Amekusema ukisoma Wagalatia sura 5 mstari wa 16 anasema, basi nawaambia ukweli, tembeleeni katika roho ili msiweze kutimiza tamaa za mwili, sababu mwili hii inatamani kitamaa ikipingana na roho, na roho ikipingana na mwili, sababu vyote vinalingana, viko pamoja. Na ndio kwa maana hapa nakwambia Yesu alipoangalia ile, aliwaita mikutano pamoja wanafunzi wake, akawaambia mtu yeyote anayetaka kunifuata ajikatae yeye mwenyewe, achukue msalaba wake, ajitwike msalaba wake amfuate. Akasema mstari wa 35, kwa kuwa mtu atakaiponya nafsi yake ataiangamiza. Sababu ukitaka kuponesha hii nafsi yako, unasema wewe hautaki kumwamini Yesu Kristo. Unasema mimi siwezi kubali niokolewe, niokoke. Nataka nibakie katika dini yangu.
Nataka nijibakie nikifanya mama, nikifanya ambayo yenye mwili nataka. Ndugu, nakwambia utaweza kupoteza. Ukipenda nafsi yako utaipoteza. Ukipenda mwili yako hii, mwili yake kwenye na kupeleka, unapenda ufanye vile vyenye nataka mwili hii, itaacha utaangamia, nafsi yake itaangamia. Hautapata tena ile uzima. Na ndio kwa maana wakati Mungu anakuacha uhai leo hii, Mungu anakuacha kwa sababu anataka ulete roho yako, umwamini Yesu Kristo upone, uamini Yesu Kristo usaidiwe, umwamini Yesu Kristo upokee ile uzima wa milele. Sababu bila Yesu Kristo hakuna jinsi. Sababu ukikataa Yesu Kristo, na ndio kwa maana unakuwa umependa mwili yako. Na ndio kwa maana anasema atakayeponesha nafsi yake ataipoteza. Na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Unasikia? Mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu, kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo na kwa ajili ya Injili takatifu ya habari njema, huyu ataisalimisha. Unasikia? Ukipoteza maisha yako, mwili hii ukifanyisha kama vile sadaka nzima inayopendeza Mungu, utaweza kusaidia mwili yako, utaweza kusaidia nafsi yako, utaweza kuokoa nafsi yako. Sababu anatuagiza tufanyishe mwili yetu kama vile sadaka nzima inayopendeza Mungu. Na ndio kwa maana anasema hapa, na mtu atakaye angamiza nafsi yake kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Unasikia? Utaokoa nafsi yako. Na ndio kwa maana hii kazi ya Bwana ni kazi mzuri. Hauwezi fanya kazi ya Bwana utatokea mobure. Unaona? Utasaidia, uko unasaidia nafsi yako. Usipende mwili yako hii kuitumikisha kama vile kama unaifanyisha unataka ndani ya faida ndani ya hii mwili. Mwili hii hamuna faida. Na hii mwili hii haitapita hapa katika dunia hii, mwisho yake ni hapa. Haitajiongeza. Walishaka iumba wakaiweka hapa, mwisho yake ni hapa. Mwili, mwisho ya mwili ni hapa. Hasa ile simu karte, ile simu kadi yenye iko ndani mwako ndio Mungu anatafuta, ndio nafsi. Ukitumikisha mwili hii kama vile ukimwamini Yesu Kristo, ukitumikisha mwili hii kwa ajili ya kutaka kuokoa nafsi yako, ndugu mpendo, umefanya kitu cha maana. Na ndio kwa maana Biblia inasema ukisoma Waroma sura 10 mstari wa 10, mtu anaamini na roho yake kupewa wokovu, uhaki, na kukiri na kinywa chako na kuokolewa.
Ndugu mpendo, umesema naishia hapa duniani.
Ndiyo.
Kuko na kantu kadogo tu kenye nataka wasikizaji wakasikia, hata kama utakafunua kidogo tu.
Ni kazuri kwa sababu anasema unataka okoa nafsi yako.
Kunasomeka hivi, tusome Mhubiri sura 1, nafikia maybe kwa sura 4. Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi mfalme Salima. Yote ni ya bure kabisa. Mhubiri anasema yote ni ya bure kabisa. Mambo yote ni ya bure. Sura 3. Mtu anapata faida gani kwa kazi yake yote ambayo anayetumikia chini ya jua? Sura 4. Kizazi kimoja kinakwenda na kizazi kingine kinakuja, na dunia inadumu milele na milele.
Amen. Unasikia neno nzuri ile. Hapa chini ya jua hakuna. Hapa chini ya jua, ndugu msikilizaji, hakuna faida. Hatuna Mungu na kulazima mwili hii. Ndio kwa maana unapiganisha huko na huko, nenda huko na huko na huko na huko, unataka faida kwa vizuri, lakini ni muda, ni yote ni upatili chini ya jua hapo.
Mwili hii haina nafasi. Hii mwili ni kitu bure, inatutesa bure. Ndugu msikilizaji, ukikuwa unapenda mwili yako kuna msahau, unasahau Mungu. Ukikuwa unapenda mwili yako unasahau nafsi yako, sababu nafsi yako nditaenda katika moto, nafsi yako nditaenda mbinguni, nditakapata ile makao mazuri, nditakaa katika ile uzima wa milele, nafsi yako.
Yote ni bure.
Hapa chini ya jua yote yenye unahangaikia huko na huku, yote ni bure. Hapa mstari wa 36 anasema, kwa kuwa utafaidika mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Faida gani kukula dunia? Faida gani kukula dunia, ndugu msikilizaji, popote ulipo? Faida gani utapata nini katika dunia hii? Unapigania mchana na usiku, unapigania kufurahisha hii mwili hii, unataka kupendeza mwili hii, lakini nafsi yako inaenda kuangamia. Umepanda ndege mzuri, ulishageuza ndege kama taxi. Unakula vizuri, unalala vizuri, umeoa wanawake wengi wazuri, kila aina ya mwanamke umekwisha mkutana naye. Faida gani? Fedha, una fedha nyingi sana na hauna nafasi ya kuziweka. Sasa kakati hii ile pesa inakuletea kiburi, unataka kuua wenzako, unaanza angamia wenzako. Ile yote umepata, yote unataka. Gari nzuri unazo ndani ya lupango, hawajui na gari ambayo kila gari ya kila aina uko nayo. Lakini Biblia inakwambia faida gani kukula dunia hii? Faida gani kupendezwa mwili hii? Faida gani kuwa wanawake wengi, lakini unapoteza nafsi yako? Ndugu msikilizaji, faida gani yenye umepata ndani? Kitu gani unapata ndani ya ile faida? Mwa hii dunia utaliti nini? Mwa hii dunia, mwa hii mwili itakufikisha wapi? Mwili hii inakudanganya, usikudanganye ndugu. Lakini nimekwambia atakaye, Yesu anasema mwana ataka mfuata ajikatae yeye mwenyewe, ajitwike msalaba wake amfuate. Na tufanyishe mili yetu kama kwa kuhubiri Injili, ili tuweze kuokoa nafsi zetu, tuweze kuokoa nafsi za watu, ili tuweze kuokoa zile nafsi, ipelekee habari njema. Tasikia hii habari hii, Injili hii unayosikiliza kwa wakati hii, wakati unaisikiliza usikae we mwenyewe nayo, itangazie wenzako, ipatie mwenzako naye isikilize, sababu ile yote ndio kazi njema ambayo yenye Mungu anasema hapa katika Biblia ya kuweza kuokoa nafsi zetu. Ile ndio kazi mzuri. Anasema tufanyishe mili yetu kama vile sadaka nzima inayopendeza Mungu. Ndugu msikilizaji, ni aibu sana. Ni aibu sana uliishi katika dunia hii, ile yote umekula, umekunywa, umelala vizuri, umeoa wanawake, umefanya vile vyote matendo mema, lakini unakosa, unapoteza nafsi yako. Ni aibu sana. Itakuwa kilio na kusaga meno. Utaanza kujuta, unasema ingejua nini? Ningejua kama hii mwili hii nitabakia hapa dunia, singelipenda mwili. Mna muda na imekwisha pita. Lakini muda ndio hii Mungu ambaye anatuwekea akisema, ndugu msikilizaji, tumikisha mwili yako kama sadaka nzima inayopendeza Mungu. Mwili yako hii Mungu anakulazima. Anakulazima. Anakulazima ako. Ni muda kidogo tu utapotea na utazimika, hautajulikana tena. Na ndio kwa maana Biblia inasema tufanyishe mili yetu kama vile sadaka nzima. Hii mwili hii itaoza. Mwili hii itafanya nini? Mwili hii itaoza, itakuacha ndugu msikilizaji. Hakuna faida yenye utapata ndani ya hii mwili. Hakuna chochote chenye itakusaidia, ila tufanyisha mwili yako hii, kwa sababu wakati nafsi ukikuwa katika mwili hii, ndio wakati hii mwili hii inakuwa kama chombo ya kutumikisha kuweza kuokoa nafsi yako. Ndio kwa maana utaamini na roho yako, kisha utakiri na kinywa chako, ndio kwa maana utaokolewa. Ukishatoka katika mwili hii, hauna tena jinsi ya kuweza kutubu, hauna tena wakati. Muda imekwisha. Wakati uchingali katika mwili hii, ndio wakati simu ya kulia vile unapiga, unafinyanga, baadaye unapiga simu, simu inapita. Sababu simu card iko ndani. Na ukishatosha hii simu card, ile simu card hawezi fanyisha peke yake bila nini? Bila simu.
Na hii simu hawezi ifanyisha kabla hamuna simu kadi. Unaona? Sasa ni kama vile mwili hii ambayo yenye tuko nayo tunavaa simu kadi, wakati ikikuwa ndani ya simu, ikikuwa ndani ya simu itaweza kupiga simu, utazungumza hata na watu gani popote kwenye wapo ulimwenguni utaweza kuzungumza. Lakini ukishatosha simu kadi hakuna jinsi tena ya kupiga, ya kutumikisha. Na sisi ndio vile tunafanana. Ukishatoka ndani ya hii mwili hii, nafsi yako ikishatoka ndani ya mwili hii, ikishaenda kando, ndugu msikilizaji, aibu sana. Itakuwa aibu na itakuwa hasara kubwa, sababu ulikuwa katika ulimwengu, ulisikia injili inahubiriwa, unaenda kando na kando unasikia injili, unatokea ndani ya, unasema mimi sitaki kuisikia ndani juu ya radio, unafunga radio, unatoka nje, unakutana mhubiri ika na kuhubiri, unakimbia ndani, unasema mimi huyu wao walishanichukiza, unatoka ngambo na ngambo, ngane ndio nifiche mpori, unasikia tu masimu zinalia, hata katika simu yenye uko nayo iko, unasikia enda fungula, wanakuhubiri, mhubiri anasema, utakimbilia wapi? Utasema nini? Bwana, mimi sikujua. Utasema Bwana, nilikusikia wapi nikakosa kuamini? Wakati unaposikia neno hili unaamua nini? Unafikiria nini? Unasema mimi ninaanza, niko na mipango yangu, niko na mipango yangu yenyewe nataka fanya, sababu mimi niko na mpango yenyewe nimepatia msichana, amenipatia muda, ndaanza kumuona. Acha kwanza nikutane na yule binti, ndio kwa maana ndakuja kuamini kesho. Baadaye usiku anakuja kuchukua. Utakuwa wapi? Utaenda wapi ndugu? Ndugu unayependa mwili yako wanakwambia amini, utubu, uache zambi, unakatala. Yesu yuko tayari kupokea kuondolea zambi, unakatala, unadharau. Utaanza juu tunasema mimi niko na dini yangu, kwa nini kitu gani itaacha mimi niache dini yangu baadaye niingie katika ase niokoke, niko naokoka tena nini, niko na dhambi gani? Lakini tumesikia injili imetuambia kwa wiki ambayo ilipita, imekwambia yule Adamu wa kwanza, katika Adamu wa kwanza ndio sisi wote tulikuwa tumekufia. Mungu akaweka, Mungu mwenye huruma akaweka Adamu wa pili, akamtuma Adamu wa pili aje hapa duniani, aje kutuokoa. Wewe ni kumwamini tu, hakuna kingine cha kuomba. Haombe fedha yako wala kitu gani, anakutaka anataka umwamini. Ukimwamini, sababu nimesema juzi, wiki imepita Jumatano tumesoma hapa tukasema Waefeso sura 2, tukasema kumstari wa 8 na wa 9 amesema nini? Tumeokolewa kwa neema. Mtu yoyote asijivune wala kujigamba ya kuwa yeye ameokoka kwa ajili ya nguvu zako. Kwa ajili ya imani ndio tuliweza kuokoka. Shalom wa ndugu wasikilizaji. Nitakuwa aibu sana ndugu mpendwa. Muda miaka Mungu alikupatia, unaweza kutoka hapo unako na miaka kwa mfano 40, 50, 80, ile yote Mungu amekupatia, amekuacha kusudi uweze kutengeneza. Alikosema ase ile yote umezarau sababu ya fedha unayo. Ndio kwa maana Biblia inakwambia faida gani kula dunia? Faida gani kula dunia unapoteza nafsi yako? Nimewaambia kama mwa hii mwili hii katika dunia hii mwili tabaki hapa, mwisho ya hii mwili ni hapa, hakuna kujiongeza hako mbele. Ndio kwa maana mstari wa 37, ama mtu atoae nini badala ya nafsi yake? Kitu gani chenye unaweza fanya ndugu mpendwa? Fedha ngapi zenye unaweza kupana kusudi uweze kuokoa nafsi yako? Kitu gani dada? Kitu gani naweza pana?
Hakuna chenye naweza kusaidia na nafsi.
Zungumza pale.
Hakuna chochote. Mwenye aliyoniumba, yeye ndiyo aliyoumba hii mwili, akaniwekea chochote. Yeye ndiyo ako na ruhusa tena ya kunipatia faida, aidha nikose faida. Hakuna chenye naweza kama mimi binadamu. Juu mimi nilijikuta kama nimeumbwa hivi.
Biblia, ai Mungu we, Mungu kwa mzuri sana. Kitu gani anauliza?
Hakuna.
Ama Mtu atoae nini badala ya nafsi yake? Kitu gani unaweza toa? Kitu gani yenyewe unaweza toa? Unaweza toa kwa Mungu kusudi ununue nafsi yako. Ingelikuwa vile kama saa hii matajiri ndio wangeliingia katika ufalme. Ingelikuwa vile kuna kitu ambacho ninatoa, kama wale wenye wamesoma ndio wenyewe wangelikuwa wanazungumza kwa hii neno. Ndio wenyewe wangelikuwa na Mungu. Wale ndio wenyewe wangelikuwa na uzima. Sababu mimi mtu wa chini hii ningeitosha wapi? Mtu mwenye sijulikane kama wengine. Kitu gani yenye ningeweza kutoa kusudi nami niweze kumpokea neno hili ambalo nalizungumzia leo hii? Ninayosema injili kwa ajili ya kuokoa nafsi yangu. Kitu gani anasema? Kitu gani unaweza pana? Unaweza toa sadaka ngapi? Wandugu wasikilizaji, tuache kwa tunadanganyika. Tusidanganyiwe na watu. Wanasema sio ukitoa vizuri ndio utabarikiwa. Unaweza barikiwa katika dunia hii, unapata pesa, unapata fedha, lakini amekuuliza faida gani ya kula dunia lakini unakosa ufalme wa mbingu. Na hapa nakuuliza kitu gani unaweza toa kusudi upate ile uhaki, ili upate kuhesabiwa tena mtoto wa Mungu. Sisi hapa tulikuwa tumehesabiwa watoto wa kuasi.
Hapo wacha nikupatie hapa kanane nako wakasikie juu kakota kanaenda na ile, lakini wacha ni jump tuende kwa 8.
Oh.
Ukiwa na wakati wewe mwenyewe utasomako. 8 natuambia vitu vyote vinajaa. Nasoma Mhubiri sura 1. Sasa nimeanza kwa mstari wa kwanza nikaenda kwa 4, sasa nimeanzia 8. Vitu vyote vinajaa kuchoka. Muntu hawezi kusema. Jiko halisibi kwa kuona wala sikio kwa kusikia.
Oh. Wandugu wapendwa, itakuwa aibu sana. Itakuwa aibu sana ndugu msikilizaji. Itakuwa aibu sana kwako ndugu mpendwa. Itakuwa aibu sana wakati unapotoka katika dunia hii na waamini Yesu Kristo.
Wacha nikumalizie kabisa. Kitu kilichokuwa mbele ni kitu kitachokuwa nyuma, na kitu kilichofanyika ni kitu kitachofanyika, wala hakuna kitu kilicho kipya chini ya jua.
Maana kila kitu yoyote vilifanyiwa na ule Mungu. Haiko sema we njoo wa kwanza kusema se mimi ninapenda pesa, haiko njoo wa kwanza. Haukusema se wewe njoo wa kwanza kuona vile ulivyo, kwanza kusema se mimi sitaki Mungu. Hakuna kipya mbele za nani? Mbele za Mungu.
Ametuambia jiko haishibi kuona jiko. Sinye tunawekanga makaa kila siku napika, lakini haishibangi.
Haiwezi shiba, iko kama vile kaburi. Kaburi nayo haishibi. Kila wakati kaburi inatayarisha. Kaburi kila siku inatayarisha. Haione kama haione tajiri, haione maskini, haione mtu mfupi, haione mrefu, haione kipofu, haione kilema, haione. Kaburi napokea wote. Na Yesu Kristo naye anapokea wote. Yesu Kristo habagui naye. Naye Yesu habagui, sababu alijia watu wote. Na ndio kwa maana agiza watu wote walio popote waamini, watubu, wasamehewe dhambi. Anaagiza. Na ndio kwa maana Mungu anakuacha we amua. Njia ni mbili, chagua upendayo. Chagua uzima, ndugu mpendwa, na uchingano nasikia maneno hii. Chagua uzima na uchingano na kaa ndani ya mwili hii. Mwili hii itakuacha kesho. Kama hukutumikia nafsi yako na uchingano ndani ya mwili, inakuwa imekwisha. Utafananishwa kama vile yule tajiri. Tajiri alikuwa na utajiri wake. Alikuwa anajiona kama yeye ni yeye. Alikuwa anajua anashinda yote. Yeye ndiye anajua. Yeye ndio mwenye iko.
Alikuwa na dharau maskini, alikuwa na dharau sana, akijiona yeye ni yeye kabisa, hakuna mwingine. Maskini Lazaro wakati alipokuja kwake akamwomba chakula, anamwambia toka mbele zangu, unanuka wewe. Anampatia umbwa zake zinaenda lambula miguu vidonda vyake. Anamwambia sasa nipatie, acha nilambule ile masario yenye imeanguka chini.
Pole.
Anamwambia usiguse, toka nje. Imbwa zinalambula vidonda vya Lazaro.
Huyo mtajiri wacha sikia hapa chini kule kwenye kutamzungumzia na utajiri wake. Kwa hii dunia hakuna mtajiri, usitumie watu vibaya. We mtajiri mwenye unajijua nti wewe ni tajiri.
Mungu tusamehe.
Wacha nikusomee 10 nikumalizia hapa, mtumishi wako aendelee akikuzungumzia. Kunasema kuna kitu watu wanachosema juu yake. Tazama, hiki ni kipya, kimekuwa mbele kwa nyakati zilizokuwa mbele yetu. Hakuna ukumbusho wa vizazi vya zamani, wala hautakuwa ukumbusho wa vizazi vya nyuma vitakavyokuja katika yao watakao kuja nyuma. Tuache kujifanya kimadharau.
Unasikia ndugu mpendwa?
Hakuna kizazi. Unaona hapa na kusomesa vizuri, hakuna ule mtu yeyote mwenye atakuwa kizazi chenye kitakuwa makumbusho mbele za Mungu mwenye ameokoka. Hiyo utajiri si ni ya bure.
Oh, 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 oh. Ndugu msikilizaji, umesikia neno liko wazi.
Hakuna kizazi.
Hii neno ni kwa ajili yangu na wewe. Hii neno Mungu anatupatia kwa ajili yangu na wewe, ndugu mpendwa.
Hakuna.
Neno hili haiko kwa ajili ya wale ambao wenyewe walidanganyika, waliopotezwa na Mungu wa ulimwengu huu. Ni neno yangu ya wewe